Now onwards, NARC Kenya and I are supporting the Azimio presidential candidate, the Right Honorable Raila Odinga.
Wakati tukijibu swali la ni manufaa gani Karua analetea muungano wa Azimio, bila shaka hatuwezi kupuuzilia mbali mambo kadha ambayo yamemfanya Karua mmoja wa wanasiasa ambao muungano wao ulitamaniwa na wengi wa wagombea urais.
Lakini Martha Karua wakati amekuja kwenye Azimio, Martha Karua ana represent watu ambao tunaita undecided. Yani alikuwa anasema ya kwamba nitaamua. Walimuuliza mbona huko Azimio watu wanasaini Azimio, akasema dunia haishi leo, siku yangu itafika. Sasa ni wale wanaitwa undecided. Kwa hivyo Martha Karua ako sambamba na kikundi cha wapiga kura ambao walikuwa bado hawajaamua wataegemea upande gani.
Martha Karua ni mwanasheria, mwanamke aliyekomaa kisiasa, hii ikimpa faida ya kura za wapiga kura wanawake haswa kutoka Mlima Kenya. Vile vile ni kinara wa chama kilichojistawisha kwa muda cha NARC Kenya, akiwa amebeba semi na kura za mamia ya wanachama.
Yeye anakuja kama mtu ambaye akipewa nafasi, wamama watasema tumepewa haki yetu. Wamama watasema ya kwamba Azimio imetupatia sauti kama kina mama. Manake ni mtu mwenye msimamo, ni mtu ambaye hana uchafu wa corruption, hana uchafu wa mambo mengi sana, japokuwa kiburi kidogo tu hapa pale, lakini nani hana kiburi? Hivyo basi inamaanisha kwamba wamama wanaweza back up, lakini nimeona hata TV zikiuliza mingi ya kwamba je, Martha Karua ndiye atakaye kuwa mgombea mwenza, kumaanisha ya kwamba population ya Wakenya wengi tayari imeshaanza kumpigia debe.
Pande mwingine, wengi wa wanamlima Kenya na wachanganuzi wa kisiasa wanaamini kwamba Kenya itayari kwa naibu rais mwanamke na kuwa Karua yuko na nafasi kuwa naibu rais wa kwanza mwanamke iwapo atapata nafasi ya kuwa mgombea mwenza.
Ni maoni yangu ya kwamba yeye ndiye atakayekuwa mgombea mwenza wake Raila Odinga kwa hayo madhumuni matatu ambayo nimesema: experience na CV ya reform, yeye ni mwanamke, alafu kisha yeye anatoka kwenye community ambayo ina kura nyingi zaidi. Na kwa sababu hapo nyuma kabla aende Oka kulikuwa na mazungumzo na vyama hivi ambavyo vinatoka Mount Kenya, chama cha Moses Kuria, kulikuwa na chama cha Mwangi Kiunjuri, kulikuwa na chama cha Mwangi wa Iria na hiki cha NARC Kenya, ambavyo vilikuwa vimetengeneza muundo au umoja wa Mount Kenya, the Mount Kenya Political Caucus, na walikuwa tayari wameshamuidhinisha kama spokesperson wa hivyo vyama. Ina maana ya kwamba yeye tayari ako na heshima ya Mlima Kenya. Ina maana kwamba yeye tayari anaonekana kama mtu ambaye ana cheo kwenye itifaki, yeye ako juu kidogo, ile tunaita pecking order, yani protocol. Yeye tayari ako juu pale, manake tayari ameshakuwa presidential candidate, na hiyo ndio sababu inachangia mimi kusema ya kwamba yeye atakuwa ni mgombea mwenza.
Kujitosa kwa Karua katika muungano wa Azimio vilevile kunaibua suala la hatma ya Kalonzo Musyoka katika muungano huu, ikizingatiwa ametoa matarajio yake hadharani ya kutaka kuwa mgombea mwenza wa Raila. Haya yote yatatokana na mahitaji yaliyo ndani ya mikataba ya makubaliano ya pande zote husika.
Kalonzo pia tayari mwenyewe ameshatueleza katika mazungumzo yake, akaulizwa, je, maneno ya mgombea mwenza vipi? Akasema hatujafikia hapo, hatujafika hayo mazungumzo, hatujafikia sehemu ya kukuwa na mazungumzo kama haya, lakini mimi nitasema ya kwamba atakaye determine whether Kalonzo atasumbua ama hapana atakuwa ni Rais Uhuru Kenyatta. Manake iwapo Rais Uhuru Kenyatta chama chake ndicho kimemjenga Odinga sana, na kama chama chake ndicho kimemjenga Odinga sana kwa kuongezea support ya ODM, basi ina maana kwamba chama cha Jubilee ndicho kinafaa kikuwe na upato mkubwa sana katika kutafuta hiyo nafasi ya kukuwa mgombea mwenza. Na iwapo Rais Uhuru Kenyatta atakubali kwamba Martha Karua ambaye anatoka chama cha NARC Kenya anaweza kuwa mgombea mwenza, basi Kalonzo hatakuwa na sababu mwafaka ya kulazimisha ya kwamba lazima iwe ni yeye.
Japo Martha Karua amekuwa ukingoni mwa uongozi wa serikali ya Kenya, sio wa kupuuziliwa mbali kama asiyehusika, kwani itakumbukwa amehusika pakubwa katika mabadiliko ya katiba. Alihusika pia katika kupigania siasa za vyama vingi nchini, pasi kusahau wakati wake kama waziri wa Wizara ya Haki.
Leo ni leo.
Na inawezekana.
Inawezekana.
Damaris Kitavi, Undugu TV.